Asante.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ndio tunazungumza na nani kwanza?
Unazungumza na Mwenda Saidi Mwenda.
Mwenda Saidi Saidi Mwenda.
Saidi Mwenda. Mwenda.
Ndio, tunashukuru kwa kuweza kutupatia muda wako na kuja na kutuzungumzia.
Ndio.
Unafanya kazi ofisi ya Mufti Tanzania? Naam.
Mimi ni mhasibu mkuu wa BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania.
Ndio. Samahani, baada ya kusikiza haya tu kuna malalamiko zaidi kuhusu sana zaidi kuhusu hizi gharama za usajili na ambazo zimeletwa hapa tu, zimekutwa kuwa ni nyingi zaidi.
Ndio. Ndio.
Ni sababu gani zimewekwa hivi nyingi? Sababu wengi wanazungumza kuwa zitawaletea ugumu wale ambao mashehe ambao wataweza kutafuta hivi vitu. Ni sababu gani zimewekwa nyingi hivi zamani?
Okay.
Ndio,
Unadhani unazungumzia katika mchakato mzima huu wa ufungishaji wa ndoa.
ndio,
Nadhani kilichofanyika kwa sasa ndani ya baraza kumekuwa na mifumo ambayo ya kufungisha ndoa ambayo imekuwa sio rasmi.
ambayo si rasmi.
Halo?
Ndio, ndio
Kwa ambao kwa sasa hivi imekuwa wakati mwingine unatuletea migogoro ambayo inakuwa sio ya msingi ya wale wafungishaji ndoa, kwa maana kwamba unakuta labda watu wamefungisha ndoa mke na mume, baadaye wamepewa hati, lakini kunapozuka migogoro wakati mwingine kuanza kujua kwamba asili ya ufungishaji ndoa ulikuweje na nini, basi matatizo kama haya yamekuwa yanatufikisha ndani ya baraza.
kabisa.
Kwa hiyo tukaona kuna umuhimu sasa kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanakuwa wanafungisha ndoa tunautengenezea mfumo ambao tunawasajili, ili kuhakikisha kwamba pia hata kitabu kile ambacho mtu anakuwa amepewa, kwa maana yule kadhi wa ufungishaji ndoa, basi inakuwa ni rahisi kuweza kucontrol.
Kabisa. So, Ndio, ndio. Ndio, lakini hili
Na mfumo huu ambao unauona sasa hivi sio kwamba ni baraza tu limeanzisha, nadhani mafahamu kwamba RITA pia nao wana utaratibu kama huu ambao wanatoa vitabu hivyo. Lakini nadhani umeuliza swali ambalo limejikita kwenye upande wa gharama.
nini?
Nadhani mchakato hauna shida.
Ndio, ndio. Aha.
Gharama sachi sio kubwa, sachi sio kubwa. Gharama zile ambazo tunazungumzia fomu peke yake ni shilingi elfu nataka nitoe sababu kwa nini si kubwa.
Sheikh, si kubwa elfu samahani, kule eti si kubwa, kuna 15,000 ya fomu, kuna 30,000 ya leseni, kuna 10,000 ya kitambulisho na kuna 55,000 ya kitabu.
Naam. Naam. Ndio. 15.
Sheikh, ni kubwa kabisa.
Ndio. Nataka nikuonyeshe kwamba gharama hii si kubwa, kwa sababu tunapozungumzia mchakato huu hapa, maana hizi gharama kwanza zimefanyiwa analysis, tumefanya breakdown ya hizi cost na tuka-arrive katika cost hizo, na ndio maana unaweza ukasema kwa nini sio 200,000, kwa nini isingekuwa 300,000?
Ndio.
Obvious, ndio maana tumezingatia hilo. Lakini kingine ni kwamba kile kitabu cha ndoa ambacho tunatoa kwa hao ambao wanakuwa wanafungisha ndoa, zaidi tu ya kuwa wanafungisha ndoa, lakini zile hati za ndoa ambacho kile kitabu sisi tunakiuza kwa shilingi 55,000, lakini kila hati moja ya ndoa wenyewe ambao wanaitoa hao wafungishaji ndoa wamekuwa wanaziuza kwa gharama minimum isiyopungua shilingi 10,000 mpaka 15,000 kwa ndoa moja au 20,000.
Naam. Ndio, ndio.
Hizo ni gharama za kawaida, lakini kuna sehemu nyingine wanafika mpaka 30,000 mpaka 50,000 kwa ndoa moja. Sasa katika kitabu cha ndoa kile kuna jumla ya hati zisizopungua ziko 50, kwa maana ziko mke na mume, lakini ni 25 kwa maana alifu ziko mbili mbili, ni 25.
Kabi. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kama kila mfungi, kama yule kadhi wa kufungisha ndoa ataamua kuuza kila hati moja kwa maana mume na mke kwa shilingi 10,000 10,000 katika hizo lifu zilizoko 50, kwa maana kwamba ya 25 hizo mke na mume auze tu kwa ndoa moja shilingi 10,000 kwa hizo 25, maana yake ana shilingi 250,000.
Ndio, Mheshimiwa Mwenda Saidi, ndio nimekuelewa sababu gani umeweka gharama kubwa hivi.
Ni shilingi.
Lakini kwa kuweza kuweka nidhamu katika mambo haya, haukuona ilikuwa bora kuweza kuwarahisisha, kuwashushia bei na pia kuwawekea bei maalumu ya kuweza kuwapatia hawa wafunga ndoa ili kuweza kuwarahisisha wote, sababu hangetoa kwa bei ngumu ikiwa kuna bei rasmi maalum ambayo imetoka kwa Mheshimiwa Mufti hapo?
Ndio maana nikasema kwamba hizi gharama zimejaribu kuzingatia sana jambo hilo ambalo wanajaribu kuliuliza, na sisi tumeeleza kwamba mchakato umekaa hivi kwamba hizi hati ingekuwa labda zinatolewa alafu baada ya pale wao wanakuwa wanafungisha ndoa tu bure, Maanake ningekaa katika mtazamo ambao umekaa kihuduma zaidi.
Ndio, ndio. Naam, safi. Nashukuru kwa kuweza kutupatia katika hili la ndoa.
Lakini pia kama unavyofahamu katika
Lakini sasa kwa wale walimu wa madarasa pia ambao wao hawa ni kazi yao wanafunza tu na huwa mshahara wao ni mdogo, uwapatie kwanza jukumu la kuweza kutafuta fomu, leseni pia, kitambulisho.
ndio. Ndio. Ndio.
Huone kuwa unawawekea ugumu katika maisha yao ya kila siku kulingana hata na ugumu wa huo mshahara wanaopata walimu hawa madarasa pia na wale maimamu wa misikiti, mheshimiwa?
Hili swala limekuwa likiulizwa mara kadhaa, lakini watu wanashindwa kuelewa. Wakati tunapozungumzia sisi usajili wa misikiti na madrasa, tulikuwa tunaiangalia madrasa kama taasisi na hatujamwangalia mwalimu peke yake ndani ya madrasa.
Ndiyo. Aha.
Tukisema kwamba mwalimu ni mwalimu, ni mtu ambaye anaajiriwa katika madrasa husika, kuna viongozi wa madrasa ile.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Aha.
Kwa hiyo tumelenga sisi tulipokuwa tunaizungumzia usajili wa madrasa, tulikuwa tumzungumzi mwalimu.
Ah, manake samahani, manake ukishasajili madrasa hakuna umuhimu wa kusajili pia na mwalimu.
Mwalimu tu ni sehemu kama mwajiriwa. Ndio. Ndio. Mwalimu kinachofanyika si kumsajili, isipokuwa mwalimu alikuwa anapata kitambulisho.
Ndiyo, ndiyo.
Kitambulisho ambacho kinamtambulisha kwamba huyu ni mwalimu wa madrasa kadhaa, lakini kilichokuwa kinafanyiwa usajili usajili wa utambulisho ni madrasa, ni msikiti. Na kwa hiyo tukizungumza usajili wa msikiti hatumzungumzi imamu sheikh. Sisi tunaangalia ule msikiti ni kama taasisi, ina viongozi, kuna mwenyekiti wa msikiti, kuna katibu wa msikiti. Kwa hiyo watu ambao wana mamlaka ni msikiti ule.
Naam, naam,
Kwa hiyo hatumwangalii imamu.
naam, Mheshimiwa Mwenda Saidi Mwenda, tunakushukuru kabisa kwa haya maelezo yako kamili ambayo umeweza kutuletea.
Naam.
Wallahi tunakushukuru na Mwenyezi Mungu aweze kukupatia kila la kheri.
Naam.
Tungetaka tuendelee na kuzungumza zaidi, lakini muda ndo hauturuhusu. Tutaweza kukata hapa na tunahitaji tena kuweza kukupigia siku zijazo kwa kuweza kutupatia kukutuelezea mambo mengine.
Ndio.
Wallahi Mwenyezi Mungu aweze kukujalia na kuweza kukuzidishia mengi katika maisha yako kila siku na kazi yako hapo ofisi ya Mufti.